Subscribe Mwananchi Digital.
Uongozi wa wilaya ya Mvomero kwa kushirikiana na wafugaji umedhamiria kujenga upya shule ya msingi Kambala na kuifanya kuwa ya kisasa kutokana na uchakavu wa madarasa yaliyosababisha wazazi wa kijiji hicho cha Kambala kuvunja baadhi ya majengo kwa nia ya kuwaruhusu wanafunzi kutodondokewa na ukuta wakati wakiendelea na masomo. Mkuu wa wilaya ya Mvomero Mohamed Utaly amesema hayo wakati akipokea mifuko 200 ya saruji kutoka kiwanda cha sukari cha Mtibwa ambacho kiliahidi kutoa msaada huo mbele ya mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Nitoe wito kwa wadau wengine ambao wameahidi kutekeleza ahadi zao. Wapo ambao wameahidi kujenga madarasa, watu wanne watajenga madarasa manne. Tunaye ATN, lakini tunaye Askofu Mameo ambaye ni mwenyeji wa hapa, lakini mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mvomero naye anatakiwa kujenga darasa moja, lakini kampuni ya CGI nao wanatakiwa kujenga darasa moja. Hivi tunavyokusanya simenti na vifaa mbalimbali vya ujenzi kutoka kwa wadau ni ishara kwamba hatutakiwi tena kukaa. Ujenzi uanze mara moja. Tunatakiwa kuanza ujenzi mara moja. Tunataka itakapofikia tunaruhusiwa kurudi shuleni, watoto waanze kuingia katika madarasa mapya, kwa sababu hatuna sababu hata moja ya kutoanza shughuli za ujenzi. Na nataka nitoe wito kwa wanakijiji wa Kambala, pamoja na kwamba tunaona fursa hizi nyingi, lakini tukitaka fursa hizi tuzitumie vizuri, ni lazima na sisi wenyewe tutoe nguvu zetu. Pamoja na michango tuliyoitoa, panapohitajika kuchimba msingi, tusione shida tukasema tumeshatoa mchango. Tuchimbe msingi kwa nguvu zetu ili pesa isaidie kuongeza madarasa, kuongeza nyumba za walimu na vitu kama hivyo.
Kwetu sisi.
Whenever we have a matatizo in the community, Mtibwa is willing to help.
Na Mtibwa iko tayari, milango iko wazi popote patapokuwa na matatizo, majanga, sisi tuko pamoja kuweza kusaidiana na jamii katika kuhakikisha tunatatua matatizo haya.
And nothing is more important in our lives than to bring up our children and to educate our children.
Na hakuna kitu muhimu katika maisha yetu kama kuwakuza watoto wetu na kuwapa misingi bora ya elimu.
Cha Kambala, tatizo la kuangukiwa na shule au uharibifu wa shule uliotokana na mvua nyingi. Mtibwa kama Mtibwa inafanya kazi katika misingi ya maendeleo endelevu, na maendeleo endelevu hatuwezi kusogea mbele bila kuwa na watu karibu yetu. Kwa hivyo inapotokea tatizo kama hili, ni sera yetu kama kampuni ya Mtibwa kushiriki kikamilifu katika kutatua haya matatizo.
Nafikiri ni kwamba uelewa umekuja kuwa mzuri kwetu, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo wafugaji walikuwa wanazembea swala la elimu, lakini kadri ya miaka inavyobadilika na sisi tumekuja kuelewa kabisa kwamba elimu ndo ufunguo wa maisha au elimu ndo mwendelezo wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo kupitia hivyo wafugaji wa kijiji cha Kambala tumepata hamasa, na ndio maana iliyotupelekea sisi kuamua kushiriki kwenye hili zoezi kikamilifu.
Subscribe Mwananchi Digital.